Yawezekana wewe umekuwa mhanga, yaani ishu ya kubembeleza kwako ni changamoto kabisa. Na mwanamke sifa kubwa ni kubembelezwa, kupetipetiwa hili hadi akuruhusu kufanya tendo la ndoa. Usipokuwa makini na usipojua trick fulani za kuweza kumbembeleza mwanamke hadi alegee, hadi aruhusu umfanyie jambo, basi wewe utakesha sana kumpata mwanamke ambaye atakuwa tayari kukupa mapenzi. Na hii itakupelekea uathirike kisaikolojia, kwa sababu huwa kuna kanuni hivi, ukiwa ni mtu ambaye anakaa muda mrefu sana bila kufanya tendo, basi ni rahisi sana kuja kuathirika kisaikolojia na kushindwa kuchukua maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Unaporuhusu mwili wako kushiriki tendo, ni sawa unaondoa uchafu usio wa lazima mwilini, na hii itafanya mawazo yako yawe sharp, akili zako ziwe sharp na ufahamu wako uwe sharp, na ufanye maamuzi sahihi kwa muda sahihi. Hutoendeshwa na tamaa, hutoendeshwa na hisia, hutoendeshwa na mihemko. Wafanyabiashara wengi wamekuja kupata hasara kwenye biashara kwa sababu wanachanganya mapenzi na kazi. Walimu wengi wamekuja kupoteza ile thamani yao na kuanza kuwatongoza wanafunzi kwa sababu hawajui thamani yao. Wanaanza kuendekeza mapenzi kwenye process kwa sababu wanashindwa, hawajui namna ya kubembeleza na kuwatongoza watu sahihi. Basi wanawatega kutumia zile position zao, kutumia fedha zao, kutumia ile nafasi yao kuwadhuru na kuwaumiza wale watu wadogo au wenye ufahamu mdogo. Hichi kitu ni hatari, kitakuletea matatizo. Wenda kikupeleke jela, kikushushe thamani na kikupotezee mwelekeo. Sasa hapa nataka nikupe mbinu 15 ambazo utazitumia ukimpata mpenzi. Sasa hautoacha kushiriki naye tendo, na hii itasafisha akili zako, fahamu zako, na hutokuwa na mihemko ya ovyo ovyo, na utakuwa na malengo na utafanikiwa. Nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni hakikisha awe sawa mkitaka kuongea jambo fulani na mkitaka kuwa karibu. Kumbuka, una uwezo wa kumleta, umemuita sawa, ni msichana wako, ni mpenzi wako, yupo karibu. Hajakaa sawa, wewe unamuingizia maswala ya tendo, maswala ya ovyo ovyo. Hii itamtengeneza kwamba akuone wewe huna mwelekeo, wewe ni mwanaume tu ambaye hajielewi, na hii itashusha ile credibility yako. Inawezekana akuacha aondoke kwa sababu anaona kama umekuja wewe nia yako ni kumchezea na kuondoka. Sasa unapomtengeneza ukaacha kwanza akakaa kwenye mudi ile akawa sawa, na ukashiriki kwenye kumweka karibu na kumweka karibu, hiyo itasaidia sana. Lakini jambo la pili la kuzingatia kabla ya kumuita, lazima uhakikishe uko sehemu salama na uko peke yako. Ukiwa hivyo, ina maana atakuja kwa ujasiri na atakuwa tayari kukusikiliza, kwa sababu hazitokuwepo kelele, hayatokuwepo macho ya watu, hakitokuwepo chochote cha kusumbua wala kuharibu ile attention kwake ili akusikilize. Lakini jambo la tatu, lazima ukae naye karibu sana. Unapomuita mwanamke somewhere, amekaa kwenye kiti, umekaa kwenye meza, umekaa sehemu, alafu ukamweka mbali, mnaongea, mnaangaliana tu, hii itatengeneza asilimia ndogo sana ya kupata kile kitu unachokihitaji. Lakini unapomweka karibu, kumbuka ni hasi na chanya, basi kuna fikra fulani zitaanza kutokea pale, inatokea umeongea au mara mkono umemgusa, oh. Hii itaongeza ile probability na uwezekano wa wewe kupata kile kitu unachokihitaji. Lakini jambo la nne ni mnapokuwa wote sasa, hapo umeshamuita somewhere, sehemu imetulia, basi weka movie na weka sinema ambayo inatisha. Ukimwekea sinema ya kutisha, akiona kitu kidogo, anakimbia, mara amekulalia, mara amekuegemea. Hii inaongeza chance yako wewe sasa kupata jambo, kwa sababu anapokulalia yawezekana kuna sehemu atakugusa na wewe utamgusa, ukute kuna namna fulani mihemko hemko inaanza kuibuka ambayo ilikuwa imelala imesinzia. Lakini jambo la tano, umemuita pale, kama unahisi una feni, washa ili apate baridi. Akishapata baridi atahitaji joto. Kumbuka sifa au adui mkubwa wa baridi ni joto, Na joto litapatikanaje? Kuna baridi, lazima atafute kitu cha kuweza kumuongezea joto. Atakipata wapi? Basi unashangaa anaanza kujikunyata na kulalia na nini. Hii itatengeneza possibility yako wewe kupata kile kitu unachokihitaji, kwa sababu anataka joto, amepata baridi na AC ile au feni ile. Lakini jambo la sita la kufanya ni lazima mpe kinywaji cha baridi, yaani moto juu ya moto. Umemwashia feni alafu tena unamtolea kwenye friji kinywaji cha baridi, kama ni soda. Anapenda soda gani? Pepsi, Coca, Fanta, Mirinda, nini yoyote, au maji ya baridi kabisa mzee, mwekee pale. Akianza kuhisi ile baridi, basi atahitaji apate joto, na hii utafanyaje? Utajua mwenyewe. Alafu jambo lingine la saba ambalo unatakiwa ufanye ni umwekee mikono mabegani mwake. Sasa ameshahisi baridi, unashangaa na kulalia lalia. Sasa hapo unafanyaje? Wewe mwekee mikono mabegani kama vile unaigama, labda mnaangalia movie, unamwegamia, unamwekea mikono hivi. Na hii itaongeza credibility kwa sababu hasi na chanya imeshagusana. Nini kinaendelea mzee? Unashangaa sasa anaanza kuamka, viungo vyote vilivyokuwa vimelala au wale wazee waliosinzia wanaanza kuamka na kuwa na uhitaji na njaa ya kutaka kula. Lakini jambo la 8, sasa hapo umeshamwekea mikono. Jambo la 8, mvute kwako. Sasa umeshamwekea mikono, unaona sasa hii indicator kwamba sio mbaya, sio mbaya. Basi mvute kwako, kama vile unamvutia kwako. Na ukimvutia kwako kuna ishara fulani na mawazo fulani atasema wewe anahitaji. Inawezekana asikwambie, lakini kwenye fikra zake atakuwa anashahisia kitu fulani. Lakini baada ya hapo, namba 9, fanya kitu kimoja. Mwangalie amechukuliaje hiyo. Kumbuka, unapomvutia kwako kuna reaction fulani itatokea. Reaction either ya furaha kukubali au reaction ya kuonekana kwamba mbona huyu ana tamaa, na atoe ile ishara fulani ya kutopendezwa na hicho kitu. Kwa msome, ukishamsoma sasa wewe uchukue kulingana na jinsi alivyo, na kama ameonyesha ishara kwamba hajapendezwa na hicho kitu, usilazimishe, rudia mchezo hadi aje akubali mwenyewe kirahisi. Lakini baada ya hapo kumwangalia, umemwona yuko yukoje. Kama umeona sasa huyu anakoelekea siko kubaya na anaelekea kule kule kwenye kuzama kwenye penalty box, basi msifie, anza endelea na sifa. Sifa zisipitilize, sifa ziwe ni kwa ajili ya kumsifia mambo sahihi ambayo sifa ile itamrudisha, itamweka kwenye nafasi kwamba hatodhalilishwa, haendi kuchezewa, haendi kuonewa, haendi kushushwa thamani. Hii itakuongezea credibility. Lakini jambo la 11 ambalo yafaa ulifanye ni mwelekeze pembeni kama unamlalia. Yaani umeshamvuta kwako, sawa, ukaona safi, alafu tena mjifanye kama unamrudisha, kama unamlalia, uone reaction itakuwa vipi, na hapo yawezekana aoneshe response positive. Lakini jambo la 12 ambalo unatakiwa ili ulifanye, lazima umwekee mikono yako yote miwili na mfanyie utundu utundu unaojua, kwa sababu ameshakubali, umeshamnini. Sasa anza kumchezea chezea. Ukianza kumshikashika sehemu ambazo ni nyeti, sehemu za kuamsha hisia, sehemu za kunini, japo angalizo, usikimbilie ikulu, kwa sababu hiyo ni hatari sana, itakuonyesha kwamba una tamaa sana. Tumia viungo ambavyo ni rahisi sana, kwa mfano mgongo, mabega, mikono, na ikienda zaidi maziwa. Lakini zingatia namna reaction yake inakuwa inaendelea vipi. Usiharakie, usiwe na pupa, nenda taratibu kabisa. Lakini jambo la 13, lazima umpige busu. Lakini busu unayozungumzia sio French busu. French busu ni mabusu mwa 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 mwa. Hapana, nenda na busu hatua kwa hatua, na inapopitiliza sasa iende hadi midomoni mwake, usije ukamisi step pale. Lakini jambo la 14, sogea kama unamlalia juu.
Umeshambembeleza, umeshampiga busu, umeshamfanyia vyote unavyomfanyia, umeshamchezea. Sasa elekea kama unamlalia juu. Hii itatoa ishara kwamba sasa huyu tayari imeshaisha, ameshalegea vya kutosha, umeshamchezea vya kutosha, umeshafanya utundu na ujuzi wote. Na inapo hatua ya 15, sasa hapo ni kuendelea na mchezo. Na hii naizungumza sio kwamba wewe ni kijana kwamba unapompata msichana yeyote tu mtaani basi fanya hivyo, au wewe hujaoa huna mpenzi na uliye naye kwamba wewe ni mzee bana wa kumchezea huyu na kumwacha basi fanya. Huu ni utundu ambao unakupa ili uweze kuwatumia kwa watu sahihi, kwa sababu utundu huu, angalizo, utundu huu ukiutumia kwa mwanamke yeyote au msichana yeyote ukiwa unambembeleza, hatoacha kulegea na hatoacha kukupa tendo la ndoa. Sasa utumie kwa mtu sahihi, na hiyo itaongeza thamani yako, na hautomkufuru Mungu wako, na hautokikwazo kwenye maisha ya yule uliyemfanyia hivyo, kwa sababu una malengo naye. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, wafikie watu wengi ili ndoa za watu wengi ziweze kuokoka, mahusiano ya watu wengi yaweze kuokoka, vitandani, on the bedroom zinazoletaga shida kwenye mahusiano zitatuliwe, wapenzi warudi kama upya, na kila siku mapenzi yazidi kuwa ya kitoto na yenye kubembeleza kwa hali ya juu, na hakika tabasamu halitokoma kwenye familia yako. Asante sana.